Nikukaribishe tena kwenye Kipyenga cha Mwisho. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupitia matukio mbalimbali ambayo yametokea katika michezo tofauti tofauti ya soka. Mara nyingi kama sio mara zote, kwa asilimia zaidi ya 95 inakuwa ni ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi ni Pascal Kabombe. Karibu sana tuangalie pale ambapo wale ambao wanahakikisha sheria zinafuatwa walipofanya vyema na pale ambapo kwa bahati mbaya tukio hawakuliamua vyema. Yes, Pascal Kabombe, na kama kawaida tunakuwa na Osman Kazi kwenye kipindi. Karibu wewe, karibu mie.
Wote tuko nyumbani. Tumkaribishe mtazamaji.
Mtazamaji.
Karibu mtazamaji.
Bana za masiku.
Alhamdulillah, hali vipi?
Ligi imekwisha, michuano kwa maana michuano yote ya ndani tumemaliza.
Bado. Bado kuna michuano ya ndani bado inaendelea. Mashindano ya vijana yanaendelea. Kwa hiyo tumemaliza ligi kuu ambayo inatoa mwakilishi wa Tanzania kwenye Champions League, lakini pia tumemaliza Azam Sports Federation Cup, bonge moja la finali, exclusive final. Nikijaribu kuvuta rekodi aliyokuwa anazungumza Alwatan Ngoda kwamba imekuwa finali ya aina yake, akaanza kuorodhesha kwa nini imekuwa finali ya aina yake ya kipekee kabisa. Mimi namuongezea moja tena, ndiyo finali pekee ambayo imetoa mfungaji ambaye amefunga hat-trick. Haijatokea finali yoyote ile ya Azam Sports Federation Cup ambayo kwenye mchezo wa finali mchezaji akafunga hat-trick.
Na mimi nimuongezee jambo sasa.
Leta.
Kwenye ligi ya Tanzania tangu mwaka 1965 mpaka leo, timu ambayo uwiano wake wa kufunga na kufungwa dhidi ya Yanga ni mdogo zaidi kwa timu zote ni Coastal Union.
Allah.
Yaani timu nyingine Yanga kazifunga mara nyingi zaidi, lakini Coast uwiano ni mdogo mno.
Okay. Okay. Yani Yanga kumfunga Coast. Of course, okay. Tunapoizungumzia Coastal Union tunajua tunazungumzia timu ya aina gani. Kocha wa timu alishakuwa mchezaji wa kutegemewa wa timu hiyo. Kocha pamoja na kocha msaidizi. Kwa hiyo
Ni Osman Kazi huyo ambaye atakuwa naye hapa kwenye Kipyenga cha Mwisho. Kwa sasa tukapate mapumziko kidogo, afu tukirudi tunaanza mambo ya kuchambua moja baada ya jingine. Naam, tumerejea na sasa moja kwa moja twende tukapitie matukio mbalimbali. Nikiangalia kwenye skrini yangu pale ni Yanga dhidi ya Mtibwa. Ulikuwa ni mchezo wa kufunga ligi. Kumbuka ligi ilifungwa kwa michezo yote 8 kuchezwa kwa wakati mmoja. Kwa Dar es Salaam mchezo ulikuwa ni huu.
Yeah, kulikuwa na mchezo huu, kulikuwa na mchezo kati ya Azam na Biashara. Biashara wakiaga ligi kuu ya NBC.
Yeah. Biashara ilikuwa nzuri kwao.
Ya Biashara imedoda safari hii. Yeah. Pasco, hizi mechi za mwisho zilikuwa zikitoa maamuzi fulani ambayo mara nyingi huwa yanawaathiri sana, kama sio timu basi mchezaji kama mchezaji. Tunafahamu vizuri kulikuwa na ligi ya kipekee kabisa, achana na ligi ya kutafuta ubingwa wa NBC Premier League, achana na ligi ya kujaribu kuepuka kushuka daraja, lakini kulikuwa na ligi ya George Mpole versus Fiston Mayele. Sawa. Haikuwa ligi ndogo hata kidogo. Walianza kufukuzana, naweza nikasema tangu raundi ya kwanza inaisha, walikuwa wakifukuzana. Fiston Mayele alifunga goli kwenye mechi dhidi ya Mtibwa.
Sawa. Ndio.
Sawa. Lakini goli hilo lilikataliwa kwa madai kwamba alikuwa ameotea.
Yes. Ameotea.
Naomba tuhakikishe, je, alikuwa ameotea au amenyimwa nafasi ya kulevel aggregate na mpinzani wake George Mpole.
Na Mpole. Sawa.
Tuanze na hiyo kwanza. Right, hii hapa Faisal Salum, goli hilo hapo. Sawa.
Mpira ulienda taratibu sana ukamkuta mtu jamaa yuko mbele.
Exactly. Umeona? Sasa tunarudia tena, tunapohukumu offside kuna vigezo ambavyo tunavitumia. Sawa? Kuna vigezo tunavitumia.
Mpira ulipokuwa ukitoka kwa Faisal Salum, sawa.
Faisal.
Je, mbele ya Mayele wako wapinzani wawili wa timu ya Mtibwa au hawapo?
Wapo.
Hao wapinzani wawili ambao wako mbele ya Fiston Mayele ndio hao ambao wanasema wako karibu zaidi na mstari wa goli lao, kwa maana ya goli la Mtibwa Sugar. Sasa hao wapinzani wawili ukimwondoa center half Dickson Daud na goalkeeper Jeremia Kisubi, sawa, unamuona kabisa kwamba Fiston Mayele alikuwa nyuma ya hao wachezaji wawili.
Dickson Daudi. Kisugu.
Kwa hiyo tayari anao wachezaji wawili ambao wako mbele zaidi ya mfungaji wa goli hilo. Kwa mantiki hiyo ina maana Fiston Mayele was not nearer to the opponent's goal line than both the ball or two last opponent. Obviously yuko mbele ya mpira, lakini mbele yake kuna wapinzani wawili, Dickson Daudi pamoja na Kisubi.
Wapinzani wawili.
Kwa hiyo hii naweza nikasema kwamba ni goli ambayo ilisababisha Fiston Mayele kukosa zawadi ya kuwa mfungaji bora, kwa sababu tukija kuangalia vigezo vya mfungaji bora kuna nilikuwa nasoma zile vipengele ambavyo vina detect mfungaji bora wanapokuwa wamefungana, kuna vigezo huwa wanavitumia.
Mfungaji bora.
Je, Osman Kazi na Pascal Kabombe kati yao nani labda kuna mtu alifunga kwa mapigo ya penalty? Tukija huko unaona ni George Mpole
Ana penalty ya
ana penalty mbili au tatu, mbili, eh?
mbili nadhani.
Fiston Mayele alipata penalty moja lakini aliikosa, kwa hiyo hana goli la penalty, haihesabiki hiyo.
Alikosa. Haikaunti ya.
Kwa mantiki hiyo kulikuwa kama hii goli lingekubaliwa, Fiston Mayele angekuwa mfungaji bora wa ligi ya NBC. Sawa kaka.
Bahati mbaya.
Tunaweza tukasema ndo hivyo tena, it was, tunaweza tukasema ni tight. Ukija kuangalia position ya assistant referee hakuwa kwenye nafasi nzuri, so ili kwa nafasi aliyokuwepo alimwona Fiston Mayele akiwa mbele. Makosa ya mwamuzi msaidizi ya yeye kubaki kwenye onside position ndio imesababisha amhukumu Fiston Mayele ambaye hakuwa kwenye offside position kuwa yeah.
Sawa. Hilo tumelimaliza vizuri.
Kuna kitu unataka labda kuongezea hapo?
Hapana, hapana. Hapo tuko vizuri tu.
Tuko vizuri, asante.
Tumeelewana kabisa vizuri bila tatizo lolote.
Pole yake Fiston Mayele.
Tunampa pole sana Bwana Mayele bwana, pole sana. Hayo ni mambo ya mpira, huwa yanatokea. Jipange kwa msimu ujao, mambo yanaweza kuwa mazuri.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi vinaniumiza kwamba alinipa ya jezi yake
Kwenye Samakiba.
kwenye Samakiba, sawa.
Lazima tuweke vizuri. Maana sija kafikia kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kwenye Samakiba.
Alinipa jezi yake kwenye mechi ya Samakiba baada ya mimi kumwomba, kwa sababu mimi mshabiki wake tu, niwe mkweli, mimi mshabiki wa Mayele, naweza sana yo, yo.
Japo kutetema uwezi.
Na nikasema siwezi kutetema bwana.
Sawa.
Okay, sasa twende kwenye the most beautiful final of Azam Sports Federation Cup.
Yeah. Finali. Kabisa.
Kwangu mimi this was the most.
Uzuri bwana.
Jana bwana nilikuwa no, juzi nilikuwa hospitali ya TMJ. Waliokuwa wakinihudumia pale pharmacy wakaanza kuniuliza, bwana, hebu tupe dondo zako about the final. Nikamwambia jamani, tuacheni masiara, nashindwa kujielezea. The most beautiful final ever mimi kushuhudia ya Azam Sports Federation Cup.
Uzuri bwana, mimi nimeziona zote. Wakati unafungua hilo jambo.
Aha.
Mimi bana nimeziona zote. Kuanzia ya Yanga na Azam nilikuwa uwanjani.
Okay, 3-1. Okay.
Ya Mbao na Simba nimetangaza kabisa Dodoma.
Okay.
Ya Azam na Lipuli nimeiona.
1-0.
Ya Namungo na Simba
Hivi Mbao na Simba ilikuwa ngapi ngapi?
2-1. Ile Simba anapata goli la pili la penalti. Kumbuki ile likaleta sintofahamu.
Yeah.
Kashika hajashika.
Yes. Sawa, sawa.
Ya.
Aha.
Nimeona ya Lindi, ya Arusha nilikuwepo na nimetangaza.
Ya Mtibwa versus Singida.
Mtibwa na Singida.
Yeah.
Yes.
3-2 eh?
Yes.
Ile ilikuwa 3-2, sio?
3-2.
Yeah. Dakika 90. Okay.
Lakini pia kulikuwa na ile ya Rukwa nimeiona, ya Kigoma nilikuwepo kabisa.
Simba na Yanga. Simba na Yanga 1-0.
Yaani zote sita hizo nilikuwepo. Sema hii ya saba hii
Ah, ngoja. Ya Rukwa ilikuwa Simba na Mungu eh?
Simba na Mungu ilikuwa ya tano.
Yeah. Ngapi?
Ilikuwa fainali ya tano ya michuano.
Yes. Yeah. Ya sita?
Simba na Yanga Kigoma.
Okay. 1-0.
Sasa hii ndo ya saba katika zote.
Alafu hii ya saba. Yeah.
Hii fainali.
Tumekubaliana. Asante. Kama tumekubaliana sawa.
Ilikuwa fainali kweli kweli.
Hii finali, yani finali haswa, mpira umepigwa.
Zote fainali, ila hii fainali haswa
Na niongezee, mpira ulipigwa na mwamuzi naye aliupiga mwingi pamoja na wasaidizi wake.
kabisa.
Yani wameupiga haswa. Haya. Twende. Okay.
Kadi kabisa.
Ahmed Arajiga, naomba nikuulize swali. Namuuliza swali hiyo Ahmed Arajiga. Sawa, ametoa foul kuelekea Coastal Union, ila kwa nini hajamuonyesha kadi ya njano?
Coastal Union, yeah. Kwa sababu sio bahati mbaya ile.
Kacheza kwa makusudi, au sivyo? Ahmed Arajiga, why no yellow card? Hii ni dhahiri kabisa kwamba Mtenje kaucheza mpira hapa kwa mkono, tena amedhamiria.
Kwa dhamira.
Umeona eh? Alafu anakwenda chini, why hatoi yellow card? Hii ni moja ya pungufu ambayo kwa kweli sikuelewa kwa nini
Na bado Mtenje analalamika kwamba
alikuwa anadai kwamba amesukumwa.
pamoja na kusukumwa mkono si katika sehemu ya kusukumwa kwake. Yaani alivyosukumwa sio ndo kwamba akaamua kucheza mpira kwa mkono. Filimbi si bado?
Pascal, labda nikupe kadarasa kadogo hapa. Tunapokuwa tunawania mpira mimi na wewe, nikaona kwamba mimi nimetendewa kitendo ambacho si cha kiungwana, sawa. Ninachotakiwa kufanya ni kuonyesha reaction ya kuna kitendo nimefanyiwa ambacho sawa.
Yes, si hakiko sawa kimchezo.
Kwa hiyo Mtenje alichoamua hapa ni kucheza ule mpira kwa mkono, but tukija kuangalia kama kweli alisukumwa, sioni.
Hata mimi ninavyoangalia ni movement ya mkono.
Unaona eh?
Yaani movement ya mkono ilianza kabla hata yeye.
Yes. Simoni Faisal Salum akimsukuma,
Hakuna ile body language ya Faisal kuhama kwenda kwake.
exactly, kutaka kumzuia haipo, unaona.
Haipo.
Kwa hiyo ndio maana wakina Aucho wanamuuliza mwamuzi, bana, kwa nini hakuna kadi? Yaani naweza nikasema ndio conversation iliyokuwa hapo kati ya,
Kwa sababu kwanza ameupiga kwanza ndo akadondoka.
umeona, alianza kunyanyua mkono juu akiwa anataka, anamfuata hapo, bana, mbona muonyeshi kadi?
Basi
Sawa, alimwin Mtenje, tunaweza tukasema alimwin hapo. Lakini kama aliamua kuhukumu foul kuelekea Coastal Union, ina maana alitakiwa amuonyeshe kadi ya njano, hakutakiwa kumwacha.
kadi ilipaswa.
Hii hakuna namna
Unless angeamua kwamba Faisal ndo kakosea.
exactly. Haya,
Tukio lingine.
mechi hii Pasco, team wachezaji watatumia kila namna kujaribu kumwini mwamuzi, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa so tensed kwamba mtu anajaribu kupata Msaada mdogo kuweza kupata kutengeneza matokeo.
Kabisa. Ndio.
Magoli yakiwa 1-1. Sawa. Hapa mimi nataka nianze hapa hapa, wala sitaki nisubiri replay sijui na nini na vitu vingine. Hapa wakati Aucho anaupiga huu mpira, unadhani kuna mchezaji wa Coast ameucheza huu mpira?
Kwa engo hii wasiwasi wangu si kwa kipa, kipa hajagusa kabisa.
Yeah.
Labda kwa hapo kwa Gustavo ambaye alifanya tackling pengine kwa sababu engo hainipi vizuri labda, lakini kwa maana ya kipa hapana.
Alipoenda kuweka mguu, ehe, hii hapa hapa
Hiyo hiyo mtu ende taratibu engo hiyo kama kuna
contact. Yeah, ipo exactly.
yeah.
Beautiful decision. Mpira ulitambaa juu ya paja la nani?
Ulibadilisha uelekeo na yule alofanya tackling.
Yes, mpira uli, yeah, kipa hakugusa.
Lakini kipa hakugusa.
Kwa hiyo ni maamuzi sahihi kabisa ambayo Arajiga aliweza kutoa hapa, na kilichomsaidia ni position yake ya ameona kabisa kwamba mpira umemtambaa Gustavo hapa, ndio
Yuko pale pale, yuko pale pale anaona yes. Lakini mbona kama kaonyesha mkono wa kipa? Hem, rudisha kidogo. Inaweza ikawa kona, lakini yeye akaamua kwa tukio ambalo sio sahihi.
hebu
Naona hapo wakati analalamikiwa kama akanyosha mkono kuonesha hebu huyo.
aha,
Aha. Ah, filimbi, ameonyesha filimbi, yani sawa, sawa.
yeah.
Ifiki kaonyesha mkono kwamba umeguswa na mkono.
Yeah. Kwa hiyo ni maamuzi sahihi kabisa, aliona kwa usahihi kabisa. Na kama isingekuwa hiyo touch, kaka, story ingekuwa tofauti hapa.
Ah.
Hapa story ya Madii ingekuwa tofauti hapa.
Ingekuwa tofauti kabisa.
Bwana, si unajua ule wimbo wa Madii, hadithi hadithi, eh?
Ingekuwa tofauti kabisa.
Bonge moja, yani mimi ni mshabiki wa Madii kwa sababu ya wimbo ule.
So kwa sababu mnakaa mtaa mmoja.
Lakini hata wako wengi ambao tunaishi nao mtaa mmoja, unasikia? Kwanza tulipozungumzia swala la mtaa, kuna jambo nimelikumbuka. Kuna mtu aliniuliza kitu. Leo bana, nimekuja na kitu nikakificha. Sawa.
Okay.
Pasco na rafiki yangu mmoja anaitwa Amini, ni kiongozi wa timu ya Villa Squad. Villa Squad unaifahamu vizuri?
Ah, mimi tena.
Eh? Unaifahamu vizuri eh? Wakati viwanja vya Jangwani vikiwa vinatumika, uwanja wa Villa Squad ndio ulikuwa uwanja wangu mimi wa kwenda kufanya mazoezi. Amini akaniuliza, "Mwamuzi, kuna jambo mimi silielewi. Hivi kwa nini yeye anawaita malinesmen? Kwa nini malinesmen ambao ni waamuzi wasaidizi wakiwa wanapita ndani ya uwanja, hii bendera inakuwa ndani, lakini wakigeuka wanabadilisha mkono.
Na kwa chini.
Kwa nini wasishike upande ule ule mmoja wa nje?" Sasa naomba niwafahamishe hivi. Bendera ya assistant referee ni mawasiliano ya mwamuzi na mwamuzi msaidizi.
Msaidizi.
So mawasiliano siku zote yanatakiwa yawe dhahiri kwamba mwamuzi anapoongea na msaidizi wake na msaidizi anapoongea na mwamuzi wake, unaona kwamba kuna mawasiliano kati yao yanaendelea.
Ndio, ndio.
Sasa tuchukue, ngoja tuitie lock ifanye kazi sasa. Sawa? Pasco, naomba usimame hapa. Ukiwa hapa unanipa ishara, mimi nitaonyesha ishara vipi?
Sioni sasa hivi. Hawezi kwa sababu kwanza mimi yenyewe hiyo sioni ya bendera.
Huioni, lakini nikishauweka hapa, au sivyo?
Naiona. Kwanza hapo tu unaniambia kwamba mpira uendelee.
Hapa kwamba mpira unatakiwa, au sivyo?
Game on hapo. Yeah.
Haya, ngoja nije kwa hapa. Angalia hii. Hapa game on.
Sawa sawa. Game on.
Hapa
Sioni. Kwa sijui maamuzi yako.
kwa hiyo
Umenizuia, sioni kwamba ishara yoyote ya.
huoni. So hii inatumika kila mwamuzi akiwa anaelekea katikati ya uwanja, utakuta bendera kila mara inakaa mkono wa kulia akiwa anaelekea wapi? Katikati ya uwanja. Akiwa anaelekea kwenye corner flag, bendera itakaa mkono wa kushoto, iwe assistant referee namba 1 au assistant referee namba, kwa namna yoyote ile. Kwa nini? Ili kuwepo na mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mwamuzi na mwamuzi msaidizi, aweze kuona kumbe hapa kuna tukio limetokea, check direction au check direction upande wa pili, au sivyo? Ndio moja kati ya kazi ya
Sawa sawa.
bendera.
Elimu nzuri sana.
Sawa bana.
Bila shaka watu wameweza kuifuatilia na kuelewa kwa nini.
Sasa
Kuna free kick walipata hapo Coastal Union, eh? Baada ya Sopu kuanguka.
yes, sawa, twende na hii. Kwa nini hapa ilitolewa faul?
Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba kulikuwa na foul, lakini kwa sisi ambao tunaangalia marejeo ya picha, unaona Job alifanya tackling, lakini pengine mguu wake wa kushoto baada ya kugusa mpira, pengine najaribu kuwaza, lakini tofauti na hapo alianza kucheza mpira.
Haya bana, tunaanza hapa, stop hapa hapa. Kweli Dickson Job alifanikiwa kucheza mpira, hatuna shaka. Lakini baada ya kucheza ule mpira, mpira ukaenda wapi? Ulipanda juu. Ulivyopanda juu ukamgonga tena Sopu, mpira ukaenda mbele. Lakini Sopu mwenyewe akashindwa kwenda mbele kutokana na kutegewa na mguu
Wa kushoto sasa wa Dickson Job, yes.
wa kushoto wa Dickson. Unaona huo mguu hapo, amemtegea akamdondosha. Kwa hiyo foul haikuwa ya
Kuzuia mpira hapana.
alimtegea baada ya Sopu kuendelea kumiliki ule mpira. Ndio maana nikasema moja kati ya mechi ambayo waamuzi walikuwa makini katika utoaji wa maamuzi yao ilikuwa ni mechi hii hapa. Naomba nimpokee.
Na wachezaji kama kawaida akamwambia bwana nimegusa mpira.
Of course, of course. Mpira umeugusa sawa, lakini baada ya kugusa mpira kilichofuata ukamtegea.
Sawa. Mtu ambaye alikuwa na advantage ya kuupata, yes.
Exactly. Sawa bwana.
Hapa Rajigi amefanya vyema sana.
Of course.
Japo ni tukio la sekunde chache sana.
Ya haraka.
Chelewa tu kidogo.
Sasa tukio kubwa zaidi alikuja kufanya hapa. Angekuwa mwamuzi mwoga mwoga, hii hapa angeweka penalty. Tukio hili hii angeweka penalty. Sina shaka kwamba mpira umeenda kwenye mkono wa anaitwa nani huyo center half wa nani?
Au ni Ziwa ule.
Ziwa. Exactly.
Alikuwa anacheza beki wa kulia nadhani.
Ziwa. Unaona eh? Makambo wakati anatoa pass, mpira umeenda kwenye mkono, no doubt.
Kwenye mkono wa
But sheria inatuambiaje, Pasco? Hapa kuna vitu viwili vikubwa vya kutizama. Je, ametanua mikono yake?
Hapana.
Mikono ipo kwenye natural position.
Akuongeza ukubwa wa mwili. Natural position.
Tunapozungumzia natural position ni hapa. Sawa. Ingekuwa ametanua mkono alafu mpira ukamgonga mkononi, ndio tutasema kwamba aliongeza size ya mwili.
Amedhamiria.
Lakini kitu kingine ambacho tunashauriwa katika kutoa maamuzi, distance kutoka mpira mpaka kwa mkono.
Ulipopigwa na ni karibu sana.
Sawa, tuangalie hiyo distance. Je, alikuwa amekusudia? Angalia hapa. Yes, hii hapa.
Ni karibu sana, karibu sana. Kati ya Makambo na Ziwa ni karibu sana.
Hapa. Umeona? Hapa hamna hata yadi tatu.
Sawa? Inatakiwa iwe, yani distance iwe at least yadi 5 na kuendelea. Hapa hata yadi 3 hamna. Kwa hiyo kwa vigezo vyote viwili ukizingatia Coastal Union anaongoza goli 3-2 dakika za nyongeza. Arajiga alikuwa hana sababu zaidi ya kuvunja sheria kwa kutoa penalty. Nasema hivi, alikuwa hana sababu zaidi ya kuvunja sheria kama angetoa penalty kwa Yanga hapa, angekuwa amevunja sheria, lakini alisimama kwenye sheria.
Penalty.
There was no extension of the hand, distance kutoka kwenye mpira wa Makambo kwenda kwa Ziwa ilikuwa ni ndogo sana.
Ilikuwa ni ndogo sana.
Heko kwake tena kwa kutoa penalty hapa.
Penalty
Yaani bingwa wa mashindano Azam Sports Federation Cup amepatikana kwa uwezo wake mwenyewe.
wake mwenyewe.
Yeah.
Mbeleko hamna hapo.
Hamna mbeleko kaka. Haya.
Na bwana alikosa kosa.
Ziwa tunamrudisha tena.
Huyu bwana amemaliza kwa mbinde. Yaani Ziwa kumaliza hii bila red card hii mechi. Kwa mbinde.
Kabisa. Ni kweli. Alimchezea foul kadha wa kadha.
Alimchezea 4, tulikuwa tunazihesabu.
Ala. Okay. Yaani alimdhibiti Mayele kwa kumchezea foul. Na kama Arajiga angeanza kutoa kadi mapema,
Asubuhi tu. Kwa sababu hadi hii anampa ilikuwa ni ya tatu.
okay,
Akaja akacheza nyingine watu wakajua atapewa second.
akaenda akafokea, akaambia acha, una kadi, nitakupeleka nje.
Akafokea, akamwambia.
Wakati mwingine hawa wachezaji wanatumia tekniki hiyo ya kujaribu kutafuta huruma ya mwamuzi. Kwa hiyo nadhani ili tungeweza kupata efficiency zaidi ya Fiston Mayele, kadi zilistahili kutembea, au sivyo? Ingependeza zaidi ange katika hizo labda kama angemuonyesha ile faul ya kwanza, kama alikusudia angemuonyesha yale makali ya kucheza faul zingine yangepungua.
Yangepungua kwa sababu yeye anapewa yellow card ilikuwa faulu ya tatu kwa mtu mmoja, yani watu wawili wamecheza ya kwanza, ya pili, ya tatu akaona hata akampa yellow.
Kwa hiyo mbili, ngoja
Alipocheza ya nne akaona finali, sijui alihofia finali, alifanyaje?
mtoa.
Akaenda kumuonya kwa kinywa.
Alichokifanya pia lakini ni sawa. Baada ya kumuonyesha kadi, unaenda unamkaribia kabisa, unamwambia next. Baada ya hapo kuna foul.
Tusilaumiane.
Hapa kwa na foul bila shaka ambayo ilistahili kadi. Kwa hiyo ilisaidia. Kwa hiyo kwa
Kilichopenda kwenye hii mchezo bana Arajiga, matukio mengi hata kwenye kamera ambayo imeenda close up naye yumo.
kama vile mimi nilivyo na wewe hapa kwenye kamera, yuko hapo hapa, yuko pale pale.
Yani tukio limetokea na wewe upo, na wewe upo.
Ya, na hiyo ndio siri siku zote ya kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Hapa tumemzungumzia Arajiga kwenye hii nusu ya kwanza. Nusu ya pili tunaye Herisasi.
Okay.
Tukimzungumzia Arajiga tunamzungumzia referee mwenye beji ya FIFA.
Ndio.
Kipindi cha pili tunaye Herisasi, mwamuzi mwingine mwenye beji ya FIFA.
Sawa. Clip zangu za mwanzo hapa tumezimaliza eh?
Kaka na nahisi goli la Mayele la offside tumeshalijadili, pole yake tumempa.
Sawa sawa sawa. Tuko vizuri.
Yeah.
Basi kunywa maji kidogo.
Inshallah kaka.
Na mtazamaji, bado tuko kwenye kipyenga cha mwisho kikubwa hapa tukijadili matukio mbalimbali ambayo yametukia kwenye michezo tofauti tofauti, lakini ukubwa tumeona kwenye mchezo wa fainali ambayo ilikuwa nzuri sana. Hatujamaliza, tunakunywa maji alafu tunarejea. Na tumerejea tena kama ambavyo nilikwambia, tunapata tu mapumziko na kurejea, na sasa tumerejea. Mimi ni Pascal Kabombe, bado tuko kwenye kipyenga cha mwisho tukiangalia matukio tofauti tofauti, lakini kwa sasa hebu twende tukaangalie michezo ambayo ilichezwa kwenye playoff. Baadhi yao kuna matukio yalitokea na tunakwenda kuyatazama. Bado niko na Osman Kazi. Bana, tunarejea. Unajua playoff ya msimu ni tofauti na msimu uliopita eh?
Of course, yeah. Hata mtu anayeniendeshea peji yangu alipost kwamba nani Mtibwa amebaki Premier League, huku Prison akiwa ameshuka daraja.
Do.
Nikamwambia Sheikh bana, kuwa makini na hii page. Page bwana ni ya mtu ambaye Akisema jambo ipo hivi, akaambia okay, bas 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 bas.
Inaaminika ile. Afu mtu wa sheria alafu
Na nashukuru. Kwa hiyo imewachanganya watu wengi sana. Labda tuiweke wazi. Playoff ya safari hii ipo hivi kwamba aliyeshika nafasi ya 14 na 13 na 14 kwenye ligi kuu ya NBC wanakutana wenyewe kwa wenyewe, huku walioshika nafasi ya 3 na ya 4 kwenye championship nao walikutana wenyewe. Kama mtakumbuka, kulikuwa na mechi kati ya JKT na Kitayosa ambayo JKT alishinda kwa aggregate na kupata nafasi ya kuja kucheza na atakayefungwa kwenye play-off ya Prison na Mtibwa Sugar. Hadi hivi sasa tunavyoongea, Mtibwa Sugar one leg back to Premier.
na zina majina kwa kuwasaidia tu.
Okay.
Wanachocheza Prisons na Mtibwa inaitwa playoff ya kubaki Premier League.
Yeah. Yenye hadhi ya kubaki Premier League. Okay.
Atakayepoteza kwenye aggregate na kwenda kucheza na JKT wanacheza playoff ya kupanda Premier League.
Yeah. Yeah. Ya kupanda Premier League. Oh.
Inaitwa playoff ya Premier League.
Playoff ya Premier League.
Yes.
All right. Okay.
Yani standard yake au status yake ni Premier League.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo yote anaoshinda huo mchezo
Yeah.
anakwenda Premier League. Wanachoangalia anayeshinda anapata nini ndio inapewa jina.
Oh.
Ndio maana anayeshinda kwenye mchezo huu anasema anabaki Premier League.
Okay. Ndio. Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana inaitwa ya kubaki, kwa sababu anamwangalia mshindi anapata nini, anabaki.
Ya kubaki. Yes.
Kwa hiyo ya kubaki.
Yeah.
Ile kwa sababu ni ya Premier League ndio inaitwa playoff ya Premier League.
Okay. Ndio.
Yoyote anayeshinda anacheza Premier League msimu unaofuata.
Ndio. Ujao. Safi kabisa. Haya. Sasa basi, goli la pili la Mtibwa Sugar lililofungwa na
Kibaya Jafari.
Salum Kibaya, eh? Jafari Kibaya. Jafari Kibaya. Ni jitihada binafsi, but at the same time kulikuwa na dalili ya kwamba wakati anapewa pass, je, hakuwa kwenye nafasi ya kuotea? Sawa.
Rudisha kidogo, rudisha hapo.
Hapo hapo. It's very clear hakuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Hakuwa offside.
Kuna mchezaji wa Tanzania Prison ambaye yupo kushoto kwake.
Prisons, yes. Nadhani Doto Shabani kama jezi namba 19 naiona vizuri. Kama ni yenyewe.
Hivi ni 19 hiyo eh? Yeah. Sawa, ni jezi namba 19, sawa sawa.
Okay.
Ndiye aliyemweka Jafari Kibaya onside.
Onside, yeah.
Kwa hiyo ni goli zuri ambalo hapakwepo na offside ndani yake, jitihada binafsi.
Sasa ili goli bwana linazaa swali lingine.
Naam.
Mpira ukigonga mwamba katika off na on target inahesabika nini pale?
Yes. Off target. Off target. On target ni mpira ambao unaingia ndani ya nyavu. Sawa.
Ukigonga mwamba ni off target.
Off target.
Kwa hiyo inabidi katika kuhesabu zile off target na yenyewe inaingia.
Na hii ya post inaingia.
Bana, hapa naongea na kina Musa, Michael Johnson, Rashid Saif, Rashid Hamisi na Mangasore pia wakati mwingine kina Space, Rosa. Mpira ukigonga mwamba, hesabu hiyo off target unaweka. Haijalishi mpira umeenda umerudi ndani, ni off. Kama hapa kwa Jafari sasa ni matukio mawili yamefanyika kwa wakati mmoja. Kulikuwa na off na on.
Yeah, kapiga off target na on target.
Ilivyogonga tu unaweka off, ilivyopata goli on.
Yes. Yes. Hizo ni shoot mbili tofauti. Yeah, ni shoot mbili tofauti.
Na automatic kwa kugonga mwamba ameua assist.
Of course, hakuna assist.
Ile assist imekufa kwa sababu assist yake imekwenda kwenye off target. Huyu kafunga kwa rebounds.
Samahani. Twende, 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 twende.
Sawa, katoa assist.
Kamwekea, yeah, assist. Sawa, yuko ni assist.
Assist imeenda off target.
Of course, yeah. Sawa sawa.
Mfungaji kafunga kwa rebounds.
Yes.
Kwa hapa assist hamna.
Hakuna assist hiyo. Humu hamna assist. Imetokana na rebounds kutoka kwenye nani. Yeah.
Elimu kidogo tunawapa hapa.
Muhimu.
Twende tukio la pili.
Muhimu. All right. Sasa bwana, nakutana na swaiba wangu Herisasi. Herisasi, inapokuja swala la kutoa penalty, Inakuwaga ni mtihani kidogo.
Okay. Mapema lakini
Sio, of course mapema sana.
dakika 24.
Mapema sana, but
Ndemla yule au yes, Ndemla.
Kwanza naomba nipate shot hii hapa. Unamwona Herisasi?
Namuona kama anaashiria kwamba anyanyuke, si ndio?
Ana sawa. Mbele ya Herisasi hapa kulikuwa na mtu ambaye angeweza kumzuia asione hiyo tukio
Hapana. Hapana. Naona mkono wake kama kusema play on, yani kama mchezo uendelee.
mapema tu hapa. Sawa
Ndemla kauholdi kulia akazuiwa asiucheze.
sawa, eh?
Mbona kama tutalipo hapo? Kwa sababu sioni dhamira ya ule beki kucheza mpira.
Kucheza mpira haupo, hamna nani, hakuna dhamira yoyote.
Yes. Alikwenda kucheza mwili wa Ndemla.
Alidhamiria kumzuia Ndemla. Sasa
Kwa sababu kwanza mpira umepita huku, yeye kakaba pengine, yes.
amedhamiria kumzuia Said Ndemla asiende kwenye mpira.
Mtu. Yes.
This was a very clear penalty with a yellow card. Sawa. Sasa labda ndugu yangu, dakika, matokeo, playoff,
Akaona da niwape la pili haraka haraka wageni.
ya sijui yani to me ndio tafsiri ya kwa nini hakutoa penalty kwa
Angemblock walau hata mbele.
obviously ilikuwa a very clear penalty ambayo Mtibwa walinyima.
Yeah.
Haya, nakuja sasa kwa assistant referee. Kama sikosei alikuwa ni Mohamed Mkono,
Okay.
kama sikosei, assistant referee.
Bana, hii mechi wameenda seniors eh?
Yes. Asi unajua tena playoff
Hatari tu.
ya kubaki daraja, Sheikh.
Ingiza mkono uko juu ya mwamuzi.
Offside.
Yes, mkono alikuwa line.
Mohamed Mkono. Yes, exactly. Ni Mohamed Mkono huyo.
Imeenda kuna mtu sawa mpaka hapo, lakini bado hajajishughulisha na mpira.
Jafari Kibaya yuko kwenye offside position hapo sasa.
Sawa.
Hapo Jafari Kibaya was in offside position na mpira uliopigwa na Said Ndemla utaona umeenda umemgonga Kibaya, umemrudia Ndemla anafunga, but kwa sababu Jafari was offside position anahukumiwa kwa kunufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Alihusika. Yuko on offside, yes. Eneo la kuotea.
Mohamed Mkono kafanya kazi yake vizuri hapo kabisa.
Mkono. Senior inabidi uwe senior kweli. Muda unatukimbia hapa. Hem, twende lingine.
Haya, tuje kwa nani? Tuje tukio la tatu.
Tukio la tatu.
Prison naye walidai penalty. Sawa. Is there any pushing hapa?
Jeremiah kaiweka mbele, mpira uko shida, wajua umeangalia upande wa pili wakati kamera zetu ziko huku, mbona tufanyia hivyo?
Hii hapa.
Ngoja tuone
Masai, any pushing?
hiyo nguvu haionekani,
Is there any pushing?
yani sioni hizo nguvu kubwa
Yani kuna namna yote tuseme mkono wa kushoto wa Oscar Masai?
kwa mwili wa Marco Muhilu ambaye yuko mbele, huyu bwana mdogo ambaye alifunga pia nadhani goli.
Yeah, ndiye aliyefunga goli la kufutia machozi.
Yes.
Yeah.
Kwa mwili wake na Wamasai na movement ilivyo, sidhani kama ni pushi hiyo. Pengine alihisi tu jamaa kapita hapa akaamua mkono na uona kwa maana ya kiwiko.
Hapa kuna pushing hapa. Okay, twende hapo.
Unaona, angalia mkono wake unapoenda.
Okay.
Umeona ule unaenda mgongoni.
Aha. Okay.
Sasa kwa kiwango kipi ndo mtihani, kwa sababu jamaa alienda chini akalala kabisa.
Unajua pushing inaonekana wazi kabisa kwamba kuna anamsukuma.
Ule kanyosha mkono mtupu. Alimdanganya mwamuzi.
Alijaribu kumdanganya lakini hakudanganyika mwamuzi.
Maana kabla hajafika chini tayari keshaiomba.
Ya, muda mrefu. Refa. Haya, sasa
Bana, muda unaniishia, tuchague moja hapo.
moja tu.
Tuchague moja.
Twende na goli la pili la Simba dhidi ya Mtibwa.
Janet Balama, assistant referee number 2.
Namba 2. Banda kaitumbukiza. Kumbuka vizuri sana. Yeye kwanza hata hayupo, yuko katikati huko tayari walete.
Saa nyingi sana. Hapa mimi nataka kuona tu ukweli na uongo wa wachezaji unavyokuwa. Sawa? Look at the expression kwenye macho ya Arajiga. Huyo ameondoka. Je, maamuzi aliyotoa yalikuwa sahihi? Maamuzi ya kwamba ni goli, mpira umevuka mstari. Je, ni sahihi?
Bwana, mimi kwa hii mechi mimi nilikuwa uwanjani, jukwaani, lakini mimi binafsi nilisema kwamba lile goli pale pale uwanjani kwa kukaa jukwaani, sio hata kwenye TV.
Hii mechi kwa bahati hata mimi nilikuwa jukwaani. Hivi
Alichokosea
unawezaje ukasema kwamba miguu ya Kado ipo mbali namna hii na goal line, alafu ukasema kwamba
Alichokosea Kado hakuuputa mpira, aliuvuta kwake wakati yeye yupo ndani Sasa hapo nataka mwamuzi asemaje?
bora hata akaung'ang'ania ndani kabisa.
Nataka kutia lawama watu.
Kwa hiyo
Ilikuwa ni maamuzi sahihi.
Yalikuwa maamuzi sahihi yenye ujasiri, maamuzi ambayo inabidi tumpongeze. Bwana, serious.
Kweli Hapo inakuwaje sio
Serious. Hii sio goli.
Alafu hapo unaona ukiacha mbele kidogo anauleta mpaka kifuani. Nenda tu taratibu taratibu taratibu. Nenda, si unaona anauleta kifuani. Yeye akiwa bado yuko ndani.
Yuko ndani kabisa. Tumboni.
Hapa. Sio goli bwana.
Alafu unasema
Ni goli. Alikuwa sahihi katika maamuzi ambayo magumu amefanya Janet ni pamoja na ile.
sahihi. Okay, hii hapa hii inatuambiaje?
Hii ndio hiyo alodaka ile.
Ndio hiyo hiyo.
Ikaponyoka, ikadunda. Sasa hapo atakuwa angalau yeye angebaki pale pale nje akapiga hata na mkono kidogo, na hata kama umevuka mwamuzi kidogo ungemchanganya kwa sababu wewe uko mbele.
Hata bora hata mkono ungekuwa uko kwenye nani. Ndio hivyo tena. Ilikuwa ni goli sahihi kabisa, maamuzi ambayo yalitoa. Lakini Pascal, hebu tumalizie kitu moja. Hii goli unampa nani? Banda Kado?
Kwa uelekeo wa mpira ulikuwa unaelekea kwenye mwamba.
Kwenye?
Kwenye mwamba, labda tuangalie tena.
Ulikuwa hauingii golini?
Hebu turudie tena.
Unakuja. Unakuja.
Nadhani Turudie tena.
Unakuja, unakuja.
Tuone kama kulikuwa na option ya ule mpira kwenda moja kwa moja, kwa sababu mpira ulipokuwa unakwenda na golikipa pia alikuwepo. Uwezekano wa kufunga haukuwepo kwa sababu shuti halikuwa hivyo. Hapa bado kukuruka kara zinaendelea.
Ismail Mehesa akionyesha kadi ya njano kwa kupinga maamuzi ya mwamuzi.
Huyu anacheza timu ya baba huyo.
Ala.
Aida ni Muhesa amecheza hapo.
Kaka, mpira ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda kwenye nguzo?
Ngoja tuone.
Mpira ulikuwa unaenda kwenye nguzo au ulikuwa unaingia huko?
Yaani unaenda sehemu ambayo golikipa yupo.
Fine. Fine. Kwa hiyo kama ulikuwa
Yaani si kwamba hata unapita juu yake. Yaani hata asingeamua kudaka ulikuwa unampiga yeye.
Si alihama kwani hebu nikuulize kitu moja. Mpira ukiwa unakuja. Naomba tufanye demo. Naomba tufanye demo. Sawa? Piga mpira. Upige tu taratibu. Mimi nataka niudake hapa kwa chini. Ah! Mpira ulikuwa unakuja?
Yaani uwezekano Check hiyo video.
Sehemu nilipokuwa? Sikatai, lakini
kwa sababu hata asingeweka mikono ulikuwa unampiga usoni.
Hata huu mpira au sivyo? Si ungeweza kunigonga mguuni. Nataka niwaeleze jambo moja. Shot on target ni mpira wowote ambao unakwenda golini, unaoelekea ndani ya nyavu. That is shot On target. Hivi ikapigwa shoot, kipa akadive huku, akaucheza ule mpira, akafanikiwa kuzuia hapa, lakini ule mpira katika kuzunguka ukaja ukapita upande wa pili. Utasema goalkeeper akajifunga? Naomba jibu.
Hapana.
Kipa amejifunga? Ni ile shoot iliyopigwa. Alichokifanya hapa Banda ametumia utaalam wa kuzungusha ule mpira umeenda ukizunguka sehemu ambayo Kado alitakiwa kudaka, akakosea timing, mpira ukaponyoka ukaingia. Ni utaalam wa upigaji wa. As far as ilikuwa ni shot on target, goli linabaki kuwa la, huwezi ukasema kwamba Kado amejifunga.
Goli la Banda aliyepiga mpira.
Ingekuwa mpira hauelekei golini, unapita kwenye sura ya goli, unaenda kutoka nje, halafu Kado akaucheza akaupeleka ndani ya nyavu, ndio utasema kwamba ni on goal. Lakini mpira ulikuwa unaingia ndani ya nyavu kama Kado asingeugusa.
Sawa.
So, kwa hiyo hii ndio tafsiri halisi ya on goal na shot on goal.
Sawa.
Sawa kaka, tuko pamoja.
Nashukuru sana. Kazi njema.
Asante sana.
Ni Osman Kazi huyo ambaye leo tulikuwa hapa tukichambua mambo mbalimbali. Bila shaka umefaidika na mengi, elimu umepata nyingi. Yes, na kama ulikuwa unahesabu bana mipira mbona imetoka mitatu na Azam TV umetuandikia off target 4. Kuna ile mipira inayogonga mwamba pia na yenyewe inahesabika kwamba ni off kwa sababu haijalenga on. Mimi ni Pascal Kabombe, mpaka wiki ijayo, endelea kutazama Azam TV.